Namshukuru Mungu kwa wakati huu ambao ameweza kutuongoza, tumeweza kufika hapa. Kuna wale walitamani kufika siku ya leo lakini hawakuwezeshwa, lakini kwa neema yake ameweza kutuongoza. Yeah. Neno letu tunaenda kupata kutoka kwa kitabu cha Luka Mtakatifu 16 kuanzia 19 hadi 31. Kama umepata sema amen, na kama hujapata sema amen. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu yule tajiri. Ibrahimu yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achove ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize wao. Akasema, la Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atakaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishwa hata mtu akifufuka katika wafu. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hii ni story ya Lazarus and the rich man. Na unaona the rich man alikuwa amedharau Lazarus hadi alikuwa anampea, alikuwa anakula na alikuwa anampea mabaki yenye vidonda zina, alikuwa anampea mabaki ya chakula yenye pamoja yenye alikuwa anakula na mbwa. Na ukiangalia kwa hiyo mwili yake alikuwa amejaa vidonda na mbwa walikuwa wana lamba lamba mwili wake. Hii ni kumaanisha kwa hii dunia usidharau mtu vile mtu wako. Wewe fanya mema, na timu yetu ya leo ni kutenda wema. Tenda wema katika Bwana. Chochote ufanyacho kwa hii maisha, usiwe kama huyu tajiri ambaye alikuwa amedharau huyu Lazarus kwa sababu alikuwa na vidonda kwa mwili wake wote. Hata kwa hii njia kuna wale watu wanapenda, si wanapenda, huwa wanaomba. Like mtu umekutana naye kwa njia anakuomba hadi anakubeg hadi hata anaweza anguka chini. Sasa kama wewe ni Msamaria mwema, kama uko nayo utampa, na kama hauna, si ati umjibu vibaya ama umwambie maneno yasiyofaa. Yafaa umrekebishe, yafaa umsaidie.
Umwambie kama uko naye leo, yes ataelewa uko naye, na kama hauna, si ati mtusi ama umwambie mambo mabaya. Kama huyu tajiri aliona ako na mali mingi na akadharau watu. Hata Lazaro wakati alikufa, suliona huyu tajiri alitaka hata ambie Abraham, ambie Lazarus aeke tu kidole, yani mate, tone ya mate kwa ulimi wake juu ulikuwa unawaka moto, kwa sababu alikuwa anatenda maovu. Sasa unafaa utembee katika njia za Bwana. Ukiwa navyo saidia wengine, si kila mtu, na si siku zote mtu unakuanga nazo. Kuna siku zingine hautakuwa nazo na utakosa. Sasa lazima tu utende wema katika Bwana, utendee wale wenye hawana, uwarekebishe vile inafaa, ndio Mungu naye atatubariki, atatuongoza katika njia zetu. Na pia ukisaidiana hivyo, si ati ukisaidia tena utaenda rudi useme nimesaidia fulani na fulani. Ukishamsaidia wache ipite hivyo. Si ukishamsaidia tena uanze kusema nilimsaidia, yeye anapenda kufanya hivi na hivi. Unajua watu tuliumbwa different. Tuliumbwa na Mungu mmoja, lakini kuna wale wenye wanakuanga na wale wenye wako rich sana. Na tuseme kama au ma MCA wakikuja hapa, unaona watu wenye wao wanawaheshimu. Sasa wewe imagine chokora amekuja hapa, kuna wale hata akikaa karibu na wewe utataka hata kumsongea, ama ule mtu mwenye ako na, let me use this, mtu mwenye ako na nyende, si mnajua. Sasa hautamsongea kwa sababu unaona atakuambukiza, lakini si kupenda kwake ati alipata hivyo. Sasa unafaa ukuwe karibu na wenzako. Hata ukifanya mema, Mungu naye atakuhurumia. Hata hautaikosa kitu. Utakuwa unaenda tu mahali, kama unaenda kutafuta kazi, unapata, uko na baraka. Unapata hiyo kazi, unaipata tu haraka. Unaitwa hata huku umetarajia, unapata tu umeitwa. Hata ufanyiwi interview, unaenda tu direct kwa sababu ulifanyia mtu mwingine mazuri. So ukiwa mahali hapa, tenda wema. Usikuwe kama huyu tajiri venye alikuwa amedharau, aliona yako na mali sana, akadharau Lazarus. So utembee katika njia za Bwana, uheshimu kila mtu, uheshimu ule mdogo ama ule mkubwa. Hata mtoto mdogo anaweza kuadvise ama anaweza ona unafanya kitu yenye si mbaya. Sasa unafaa umsikize, si ati uanze kumwambia wewe unaniambia nini sasa. Pia yeye sasa ukimwambia hivyo na wewe unakosa mahali, juu kila mtu ukosa. Na ukikosa lazima tu urekebishwe mahali umekosa. Sasa yafaa utembee katika njia iliyo bora. Na hapo chapter 17 verse 3, jilindeni kama ndugu yako akikosa muonye, akitubu msamee. Na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamee. So mtu akikosa akikuja kuomba msamaha, msamee, msamee na ishe. Unajua sisi ni binadamu, huwa tunakosea mtu na huwezi jua. Unafanya mambo yasiyofaa. Unaweza kuwa umekwaza mtu ama umesema mambo mabaya yenye kumfurahisha. Na kuna kitu watu husema, nimemsamea lakini sitaisahau chenye alinifanyia. Hiyo kumaanisha haujamsamea, na yeye kulingana na yeye Mungu amemsamea, lakini wewe Mungu hajakusamea kwa sababu hujatoka ndani ya hiyo maneno. So lazima tu utubu, kama vile kisa jana alitufunza akatuambia, ukikosa kama unasema wewe ni mwizi, unaenda kwa Mungu unamwambia nimeiba, unamwambia akusamee. Tena kesho tena utarudi tena uibe, tena uambie Mungu akusamee. Mungu pia huwa anakasirika. Sasa tunafaa tutembee katika njia za Mungu kama sisi vijana, tuheshimu kila mmoja.
Ukisikia neno usikimbilie tu kusema. Enda kwa yule mtu mwenye uko karibu naye. Kuna mwenye anaweza ku advise vile inafaa. Juu kuna mtu mwenye unaweza muapproach mwambie iko hivi na hivi, na kuna ule mwenye unaweza ona unamwambia na yeye ataenda kusema vice versa. Sasa kama uko wewe ni wa tabia hiyo, mtu anakuambia kitu utaki kumrekebisha vile inafaa, Mungu naye atafurahia na wewe juu amekujia kwa upole, na ni ile yenye huyo mtu amekutrust sana, ako na hiyo trust yako, anajua akikwambia utamrekebisha, utamwambia iko hivi na hivi, na atakusikiliza. Hata next time mwingine pia akiwa na shida pia atajua vile atamwambia, juu atajua kuna mtu nilimwambia kitu mahali lakini akanyamazia. Sasa usikuwe mwepesi wa kuongea ongea tu, kuongea maneno haifai, kufanya wengine wakasirike juu yako si vizuri. Inafaa ukikosea mtu, jua vile unaenda kwake, umwombe msamaha, na pia yafaa utubu utoke kwa hiyo maneno. Inafaa tuombe Mungu atusaidie ili tusiwe katika hizo dhambi. So kwa historia ya Lazarus, usikuwe kama tajiri. Ule mtu mwenye uko na ile roho ya, kuna baadhi ya watu huwa na hiyo roho ya kusaidiana. Ukisaidia mtu hata sometimes tuseme vile wao wanasema mtu ako na shida, vile wanasemanga hapa, kama uko chochote uko nacho saidia. Unapatanga hata wengine vile umetoa hivyo, hata ukienda tu huko nje unapata ingine mingi double, kwa sababu ulikuwa umesaidiana. So utembee katika njia za Bwana, ukuwe hivyo, usikuwe mtu mwenye urekebishi watu. Na ukiona mwenzako anafanya makosa, unamrekebisha vile inafaa. Si mnaelewa? Unamrekebisha. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Hope mnanielewa. I'm not boring. Mtembee katika njia za Bwana. Alafu kama youth wengi huku nje wamepotea. Hadi vile mimi wanaenda attachment nikikutana na wengine wanafanya mambo yasiyofaa. Hadi unajiuliza, yani hadi unasema ukipita karibu nao unasema tu Mungu usinijaribu nisikuwe kama hao, nitembee kwa hiyo njia, kwa sababu vitu wanafanya huwezi furahia. Sasa pia usikue hivyo, uombe Mungu akusaidie. Na hapo hiyo chapter 16 hapo kwa verse 19 hapo 24, not 24, 25. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Sasa unaona, ukifanyia mtu mambo mabaya hivyo, at the end tutahukumiwa na makosa zetu zenye tulikuwa tunafanya. Vile tu huyu tajiri alikuwa anachomoa ulimi wake, na pia sisi ukifanya mabaya pia Mungu anaona. Na sasa wewe ujiulize, umeandikwa kwa kitabu cha uzima ama uko kwa kitabu gani? Wewe ukijiangalia, unafanyanga watu mema ama unafanyia watu mabaya? Na vile watu wanakujua ama vile watu wanakuona, wanakuona kama nani? Wanakuona kama mtu mzuri ama wanakuona kama mtu muovu? Na kama unajua watu wanakuona kama mtu muovu, enda utubu, urekebishe tabia zako. Umake sure tabia zako zinaambatana na vile na kila kitu ambacho unafanyia wengine. Ukifanya mema, Mungu naye atakuongoza katika njia zako, atakubariki chochote, kila kitu ambacho utataka. So learn to forgive, learn to repent. Ufanye tu mema katika Bwana. Usiwe kama tajiri. Unaona tajiri alikuwa anatamani Lazarus, alikuwa anatamani Lazaro amsamee, Alikuwa anakumbuka yale mabaya yenye Lazaro alikuwa anafanyia Lazaro. Sasa pia kama unafanya mabaya, uanze kurekebisha saa hii. Juu siku za mwisho zinafika na tutahukumiwa na Mungu. Hata unaweza pata hata kuna wengine wanakujanga kanisani, lakini unasema huyu naye anakaanga aje? Anafanyanga nini sasa? Mimi ananibo. Juu tabia zake zina, yani unaangalia sura ya mtu unasema na huyu sura yake inakaanga aje? Hivyo tu ndio vile Mungu alimuumba. Hata kama mnasemanga sura chapati, hivyo tu ndio Mungu alitaka kuwe sura chapati. Sasa ukianza kusema huyu vile sura yake inakaa, huyu naye anatembeanga aje? Wewe ulikuja kuomba ama ulikuja kuangalia vile mwingine anatembea? Wachane na mwingine, wachane na mambo, yani wachane vile mtu wako. Hivyo tu ndio Mungu alitaka akue. Na kama mwili yake vile iko, uachane na yeye. Hivyo ndio tu Mungu alitaka akae. Sasa mambo ya kutafuta tafuta ama unataka kujua vile huyo mtu wako, achana nayo. Jua itakusaidia. Hata ukianza kuangalia vile mtu wako vile anaishi, haitakusaidia. Jua hata ukiangalia chenye inaishi itakusaidia na nini? Hakuna chenye itakusaidia. Wewe unajua unaomba Mungu na bado unasema huyu anakaanga aje na huyu anaishingi aje? Mungu naye atakusaidia. Mungu naye anaona wewe una judge wengine vibaya. Na ukijudge wengine vibaya, pia ukikutana na wengine pia wataanza tu kusema hivyo vile una judge wengine. Juu kila mtu hatukuangi hivyo perfect, kila mtu anakuanga tu na kasoro yake. So ujifunze kuishi na watu na ukuwe committed. Ukitaka kitu kwa Mungu lazima umuombe. Ukuwe committed na kile kitu yenye unafanya. Uombe Mungu akusaidie katika kila jambo. Where you go, where you stay. Uko kwenye nendanga attachment, kuna msichana aliniambia yeye alikuwa anataka kazi, lakini yeye anafanya kama reception, lakini hakuwa anajua anything. Lakini aliambia mdosi, mimi nataka kazi lakini sijui kitu. Akaniambia mimi niliendanga tu nikaomba Mungu, na nilikuwa nazoea kufanya mambo ilikuwa mema. Nikaambia Mungu anisaidie, mimi sijui anything, hata sijui kutumia kompyuta ama kufanya nini. Lakini nikaomba Mungu, na vile aliambiwa boss wake akamsikiza. Juu hakuwa anajua anything, hata kutype hakuwa anajua. Sasa akasema juu, wakamwambia juu unataka kazi, tunataka tukufanye aje? Tukuletee mtu akufunze. Na saa hii ako perfect. Aliniambia alikuja hapo hata hakuwa anajua kitu. Na because of heshima yake kwa watu na vile ana approach watu. Sasa yeye alikuwa anatendanga mema. No wonder sasa yeye ameandikwa kazi, anafanya kazi yake vizuri, analipwa mshahara yake. Na ukumbuke yeye venye alikuja hapo hakuwa anajua kitu. Lakini kama ukitaka kitu lazima ukuwe committed. Ukuwe committed na hiyo kitu. So katika hii maisha ukuwe committed, na kama unataka kuwa daktari lazima tu ukuwe committed, ufanye practice, lazima tu pia uende shule. So mi naweza wa advise mtende mema. Msikuwe wale watu wenye mnafunzwa leo, kesho tena kutoka hapa unaanza kusema huyo naye anakaanga aje na anafanyanga nini, inakusaidia na nini? Hakuna chenye inakusaidia. Mungu anakuona tu vile tunafanyia wengine mabaya. God is watching. Sasa utoke kwa hiyo tabia, utoke ndani na hiyo tabia ya kuchunguza chunguza. Mwambie Mungu akusaidie utoke, yani utoke kwa vitina hiyo mambo. Hata ukisikia watu wanasema nini, hata ziba masikio yako usisikie vile wanasema mwingine. Juu kuna wale ukiongelea mtu vibaya, kuna ule mtu mwenye atafeel, atasema sasa mbona anasema hivi, ana feel vibaya. Na sasa kama ingekuwa we imagine mtu anakuongelea hivyo vibaya alafu usikie, Na mostly wanasema kwa Kiluhya kuna kitu inaitwa imbotoha, kwa wenye mnaijua, iko among them. Sasa unafaa utoke kwa hiyo dhambi. Ukiachana na hizo vitu zote, Mungu atakusaidia na atakuinua mahali popote unataka. Tukitaka kwenda wapi, utaenda kila mahali unataka. Na kwa hii dunia usikimbilie vitu haraka. Kuanga mtu wa kunyenyekea, tulia. Kama wewe ni msichana, tulia. Usikimbilie mambo ya dunia, haikusaidii. Mi by the way, huwa naambia watu, unaambianga watu vitu, wanaanza kunichekelea. But pia mimi nasmilingi tu na wanasema sawa. Hii dunia inajonga kufunza mtu na inakuteach. Inakuteach in a way that hutaisahau kwa maisha yako. Hizo vitu zenye unafanya, wewe unajua tu unafanya vitu mbaya, lakini siku moja utakuja jutia, na ukishajutia itakuwa too late. Juu ulikuwa unakatazwa usifanye hii. Ukiona wengine wanasoma Bible unaanza kucheka. Hadi wengine walikuwa wananiambia, na wewe mbona unapenda kwenda, kuna mahali nilikuwa, na wewe mbona unapenda kwenda kanisa? Unajua roho zetu hazifanani. Kuna wale wenye wamelelewa wanaenda wanapenda tu kwenda kanisa. Na kanisa husaidia mtu na watu wengi na mambo mingi. Kama mtu ulikuwa mbaya, ulikuwa unafanya mambo yasiyofaa, napata mtu amechange. Lakini kama tu wewe ukiwa kama utajiri, utakuanga tu unadharau wengine. Juu unaonanga watu, yani unaona watu si kitu. Yani hata ukikutana na mtu unamuona sijui kaa nini. Juu umuoni kama mtu, unamuona tu kama sijui nani. So tubadilike na tutembee katika njia za Bwana. Ningependa tusimame tuimbe hii wimbo. Nina haja nawe.